Bwana asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maandiko nasema Bwana amenipaka mafuta ama niweka mafuta kuhubiri na kutangaza habari njema kwa wafungwa wafunguliwe, wafu wafufuliwe, magonjwa yaponyeshwe na kutangaza mwaka wa rehema. Mungu ametuweka mafuta kuhubiri habari njema. Na maandiko nasema ya kwamba muda umefika wakati wafu watasikia sauti ya Mungu. Muda umefika wakati wafu watasikia sauti ya Mungu. Narudilia tena, muda umefika wakati wafu watasikia sauti ya Mungu. Wafu ambao watasikia sauti ya Mungu ni wafu ambao wanatembea. Wale wafu ambao watasikia sauti ya Mungu ni wafu ambao wanatembea, sio wafu ambao wamelala ama wamezikwa. Wale ambao watasikia sauti ya Mungu ni wale ambao wanakufa lakini wanatembea. Maana kuna wafu ambao wako ni wafu lakini wanatembea, wako hai, wanaishi. Unaweza kuona wana mfano wa kuishi lakini wamekufa. Ndio kitabu vile kinasema kia Ufunuo. Wana mfano wa kuishi lakini wamekufa tayari. Ni kama vile sisi tumeokolewa, tumempokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi katika maisha yetu. Tumetoka duniani, hatuko duniani, lakini mili yetu iko duniani, tuko katika dunia, sisi si wa dunia. Maana pale kwenye Mungu iko ndio kwenye sisi tuko. Kwa hiyo wakati maandiko nasema viwete vitatembea, vipofu vitatembea, viziwi vitasikia, wafu watafufuliwa, haimaanishi hawa wafu na viwete vyenyewe unaona, kwa sababu kuna kiwete anahubiri. Kama ni hiki kiwete, sikumbe kingepona kwanza. Yeah, kwa sababu kuna kiwete halisi ni mwokovu na anahubiri, viwete vingine vinatembea. Kwa hiyo kabla kiwete physical kitembee, lazima kiwete kiroho atembee. Kabla mufu afufuke, lazima mufu kiroho afufuke. Sasa wakati unaenda hubiri hauone, unaona mabeki batu bangali wanatembea nazo, unasema nilikuwa najua kama watu watatembea, viwete vitatembea. Umetembeza viwete me sababu uko kipofu, naangalia macho ya mamu, macho ya mwili, haujui kama viwete vimetembea. Umefufua wafu sababu uko kipofu, unahubiri kipofu, mhubiri kipofu anapohubiri anataka aone watu wanabeba bench, watu wanabeba, nilikuwa natembelea hii, nilikuwa natembelea beki. Anataka aone watu wanabeba beki, anataka aone serkea inatoka mudongo. Anataka aona vipofu waone. Acha nikwambie, umehubiri kipofu, uko hubiri kama kipofu, na ndio maana hauone, kwa sababu hauone katika ulimwengu wa roho. Realite wafu ambao Yesu anakuya kufufua, ambao sisi tunafufua, ni wale ambao wamekufa kiroho. Maana kumbuka Yesu wakati mmoja alimletea mgonjwa, akaanza kumfufua kiroho. Njo magonjwa, manake unaona kama roho ikipona, ikipata uzima, mwili itapata uzima pia. Walipomshushia mtu kwenye dari la nyumba, akamwambia wewe dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Maanake umepata uzima ndani mwako. Na sasa hivi, maana ningekwambia umepona na ungali mufu, ningekuwa siyafanya kitu. Ningekwambia umepona na ungali mufu, ningekuwa siyafanya kitu. Kwa hiyo akamwambia chukua na kitanda chako tembee. Bwana asifiwe. Kile kilikuwa na kutesa ni dhambi ndani yako. Kilikuwa na kutesa ni umauti yenye ilikuwa ndani mwako, umauti. Kwa sababu kuna mamauti zingine zinashama kwenye madhabahu.
Wafu wengine wanasema kwenye madhabahu. Unaelewa? Kuna wafu wengi sana wanasimama kwenye madhabahu wanaimba kwaya. Ni maiti ndio zinaimba. Laiti Mungu angekufungulia macho ya kiroho uone kama ni maiti zinaimba. Biblia inasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Wakati haujampokea Yesu Kristo, upendo usipopenda ungali mwili. Na ukweli ni kwamba uko mufu. Maana matendo ya mwili iko ndani mwako, matendo ya dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusudi upate kuwa mzima ni kwamba umempokea Yesu Kristo. Haijalishi physically uko kiwete. Unaweza kuwa mhubiri maalum ambaye hana miguu, mhubiri maalum ambaye hana mikono, lakini kimwili, kiroho Mungu anakuona una mikono na miguu. Njoo injili hii. Ile njoo injili. Lazima wafu wafufuliwe. Sio wafu hawa wanalala. Lazima wafu, wale wafu wanalala watafufuka katika ile siku. Me lazima bafu benye biko natembea bafufuke. Na watafufuka kwa kupokea neno la Bwana, kumpokea Yesu Kristo. Hakuna njia nyingine, ni kupokea Yesu Kristo tu. Njo njia yoyote ile ambayo inaweza kukuingiza mbinguni. Yesu pekee njo njia ya pekee. Kwa hiyo mimi ninakuja hivi nakwambia. Kusema wagonjwa mkue kwenye mkutano, wagonjwa watapona. Mkuje kwenye mkutano viwete vitatembea. Na mtumishi anajikaza mpaka aombe, aombe kabisa, nakwambia tingiza tena mkono, tingiza. Mtu amepona, alikuwa na gonjwa, alikuwa na gonjwa zamani, alikuwa na gonjwa, magonjwa yenye huko naona physically haiko njoo ile, ni magonjwa ya kiroho. Bwana asifiwe. Mtu amepona, unamsukuma sukuma ya nini? Amesikia neno. Je, acha nikwambie, wewe huku nafikiria maumivu yenye uko nayo ya mgongo nini, kama ameshapona mroho na maumivu ile itaenda. Itaenda na atasahau. Wakishapokea neno, nasema umekubali neno, umepokea Yesu ndio. Tayari unampokelesha Yesu. Namwambia uamini tu mkono ya Bwana. Ya maana sana roho yako ipone. Akishapona kiroho, utaona changement kwenye mwili yake. Unaona mtumishi anafunga maombi ya siku tatu kusudi aende kufanya mkutano. Na anatangaza deliverance, deliverance, deliverance. Anataka asikie pepo zinaongea, anataka asikie viwete vinatembea, anataka asikie viziwi vinasikia, anataka kusikia, na njoo atakaza, anaomba, anatosha mkono mwenye masikio, anataka, anatia mkono, anatosha mkono. Kumbe mtu alikuwa ni kipofu wa kiroho, ameona tayari. Ni kwa sababu wewe hauone, na ndio wewe maana ungali unafikiria hii ya mwili. Maandiko nasema tusitazamie mambo inaonekana, tuangalie mambo ya mbinguni, na mambo ya mbinguni ni ya roho. Bwana sifiwe. Oh, viwete vitatembea. Kama viwete vinatembea kwenye mkutano, utukufu imrudilie Mungu, vile vya physical. Lakini ukweli ni kwamba kama umeomba maombi yako ya siku tatu viwete vitembee, wakati unaendaka kufanya kazi viwete vinatembeaka, lakini wewe kwa sababu haukuona kiwete kinabeba beki, unasema viwete havikutembea. Kumbe yule alikuwa nikala kubeki pale, mwenye alikuwa nikala kwa ile beki yake, alikuwa anatarajia apate uponyaji. Ni kwa sababu unajua, acha nikwambie ukweli ni hivi. Mitumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu walipanda kwenda kuomba kwenye hekalu la mlango mzuri. Kulikuwa mgonjwa mwenye alikuwa pale kila siku, alikuwa kanaomba sadaka kwa watu ambao wanaingia kwenye mlango mzuri. Maandiko nasema Peter na Yohane walifika pale, wakamkazia macho na akawakazia macho, wakasema tuangalie, nao wanaangalia. Maandiko nasema akasema sisi hatuna fedha na hatuna dhahabu. Ni kusema hivi yenyewe unahitaji sisi hatuko navyo. Maybe tuko navyo tunataka kuvikupatia. Maana yake ni kusema kwamba uzima yenye tuko nayo tunataka kupatia. Maana Yesu ni uzima. Kwanza uzima ingie. Ikishaingia ndani ya roho yako, hii vitu vingine vyote ni bure. Maandiko nasema kwa jina la Yesu shimama na utembee. Maandiko nasema nguvu zilianza kuingia kusema roho yake ilishapona. Baadaye mtu wa pili ni mwanamke ambaye alikuwa balimunasa, walifanya jama kumnasa kwenye uzinzi, bakamletea Yesu. Sasa pale ni vile namna watu wanaona aina mbili ya watu, ya mtazamo. Jinsi watu wanatazama sio vile ndio Yesu anatazama. Jinsi watu wanavyohukumu sio vile ndio Yesu anavyohukumu. Maandiko yanasema alipomletea mwanamke, mwanamke alipofika pale Akawaambia mwenye haja hana zambi, nikusema mwenye haiko mufu hapa kati yenu, mufu mwenye haiko mufu, mwenye iko mzima atupe jiwe wa kwanza, apige mfu, auwe mfu. Acha wafu waufwe, auwe mfu. Maandiko nasema wote wakajitambua ke ni wafu, wakajitambua ke wanakufa, habana uzima ndani mwao. Mtazamo ya aina mbili tofauti. Jinsi Yesu yuko natazama mambo haiko njo vile watu biko natazama, na sisi tunahitaji kutazama kama Yesu, kama tumempokea Yesu. Bwana asifiwe. Jinsi watu wanatazama sio vile ndo Mungu anaona. Na ndio anasema jinsi watu wanaona haiko vile ndo Mungu anaona. Kwa hiyo acha nikwambie, akampa mwanamke uzima, akamfufua kwanza, na akamwambia bashtaki yako banaonaka mwili, benye banaonaka vya nje biko wapi? Nasema hakuna, na mimi sikuhukumu. Enda usifanye dhambi tena, usikufe tena. Uende usikufe tena. Acha Mungu akubariki, tutaendelea siku nyingine.